Na muyaheshimu sana malezi. Si mnaona ulimwengu wa sasa? If you are not serious with formation, you are going to suffer a lot as a priest. You better choose to be serious in formation, in every element of your formation. Be serious. And when you arrive at the priesthood, it doesn't matter where you are going to be sent, you will enjoy your priest life, your priestly life. Otherwise, utajutia sana. Na sasa huwezi kutoka huko. Kutoka huko ni balaa tu. Afadhali hata mtoke sasa hivi kwa haraka haraka. Lakini msitoke. Mkitoka sasa hivi ni walei, lakini mkishaingia hicho kitu kinachoitwa ushemasi, kwisha, ukitoka ni balaa. Sasa kwa nini uje ukae balaa katika kanisa la Mungu? Kanisa la Kristo ni zuri sana, lakini lazima tukumbatie msalaba wa Kristo pia. Lazima. Yaani haiwezekani, yaani maisha yakawa ni rahisi tu. Kwa hiyo naomba be serious with formation. Priestly life is a very nice, beautiful vocation. At the same time, it is very demanding. It's very demanding. Kwa hiyo mkubali kukumbatia msalaba pia katika zile element mnazokutana nazo. Kumbe vijana tunawapenda sana na mjue kwamba haya yote yanayosema kwa hiyo miaka 50 yalikuwa yanasema waseminari, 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 waseminari. Hapa ni kitopu, ni bustani ya kulea waseminaristi wanaokuwa mapadi. Waseminaristi tu, sio mahali pa kutengeneza makatekista. Waseminaristi. Kumbe tunaomba kwa kweli na nyinyi mjitahidi muweze kutoa, muendelee kutoa jina zuri na muendelee kuwa ni kuifanya kweli bustani iwe ni bustani yenye harufu nzuri ya upadi, harufu nzuri ya Injili, harufu nzuri ya mahusiano mema, mahusiano ya kiutu, mahusiano ya kiinjili, mahusiano ya utakatifu. Msilete mahusiano ya aina nyingine hapa.